Mwanzo 28, Genesis chapter 28. Genesis chapter 28 verse 11, 12 and 13. Hiyo tu. Weka Kiswahili. So he came, akafika mahali fulani. Inasema akafika wapi? Inasema ni Elburgon ama ni Molo? Akafika mahali fulani. Akakaa huko usiku kucha. Maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Haya, twende. Akaota ndoto. Sema akaota ndoto. Sema vizuri, akaota ndoto. Sema sina njaa. Sema akaota ndoto. Hata kama ulikula kondoo Jumapili iliyopita, sema akaota ndoto. Hata kama ulikula kondoo wiki iliyopita, sema akaota ndoto. Sema akaota ndoto. Bwana Yesu, by the way, huyu ndiye alikula kondoo. Simama watu wakuone. Simama. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hiyo ni kondoo ya maana sana. Ni wakati ilisemekana hapa tutaombea familia hapa. Mimi nilienda mpaka kwa Muhindi huko chini, nikatuma jogu kwa Muhindi yule yako makondoo kubwa huko, ndio huko nilinunua hiyo kondoo. Kwa hiyo hiyo ni kondoo mzuri, imenona ndani. Wale wa bucheri usikubali wanunue kama imesimama, waambie twende bucheri tuchinje tupime kiratili. Unasikia? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa umelipwa ile kibuyu ya maziwa ulileta siku ile, si unajua? Asante. Haya. Akaota ndoto na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Tuende ya mwisho. Hii ya mwisho ndio ya ajabu. Na tazama, Mungu amesimama juu yake. Unasikia vile nasema? Na tazama, Bwana amesimama nini? Amesimama juu yake, akasema, Mungu akasema, Mungu akaongea, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uliyolala nitakupa wewe na uzao wako. Nani alinena? Mungu akanena. Ambia mwingine, Mungu akanena. Huyu kijana anaitwa Yakobo, nataka nikupatie mambo yake matano alafu nikuombee. Kama unataka maombi leo, nataka unisikize. Kama unataka maombi leo, nataka unisikize kwanza. Jambo la kwanza, huyu mtu anaitwa Yakobo alikuwa ametoroka. Alikuwa ametoroka. Ni mtu ambaye ako katika hali ya kutoroka. Anatorokea nini? Upanga wa ndugu yake asimuue. He is a person on the run. That's point number one. Number two, katika mahali alipolala panaitwa mahali pale, it was a cave. Cave kwa Kiswahili ni kama nini? Ni kama pango. Alikuwa katika pango na pale katika pango kuna mambo mawili hayakuwa. Ako katika pango ama cave, hana chakula na hana nguo za kujifunika na kuna baridi. Nataka usikie shida za huyu mtu. Shida ya tatu, he was alone in the cave, no food, no nothing. Hakuwa na chakula, hakuwa na lolote. Now, jambo lingine ni kwamba alikuwa anatetemeka kwa hofu. Pahali alikuwa amelala, alikuwa anatetemeka kwa hofu. Hofu gani? Mimi nimewacha, nimedanganya baba yangu, na baba yangu sasa anakufa kama hatuko ushirika, hata sitaweza kumzika baba yangu, mara niko katika hali ya kutoroka. Hiyo ikampa another stress. Nimedanganya baba yangu akiwa mgonjwa, akiwa kipofu, sasa ninatoroka, sijui kama atakufa leo ama kesho, na ndugu yangu anataka kuniua, sitakuwa na nafasi ya kuzika baba yangu ama kuongea na baba yangu, nimwambie baba yangu nisamehe. That was a big stress. Alikuwa na hiyo stress. Number 4, Akiangalia kule mbele siku zake za usoni, alikuwa hana matumaini, maana alikuwa anaenda mahali ambapo he is not sure what's going to happen where he goes. Hana matumaini, amelala hapa, kuna baridi, kuna giza, ni katika pango, hana blanketi, hana nini. Yeye sasa anaogopa hata kifo. Sasa ya tano, he had missed his father. Yes, that one we have said. And then number 7, all that had made him lie was lost. Ile kitu ilifanya adanganye ndugu yake, ile kitu ilifanya adanganye baba yake ni mali. Mnanisikia? Ile kitu ilifanya adanganye baba yake ni apate mali, awe mrithi wa kwanza, awe the firstborn, awe the heir of his father's property. But now ametoroka, ameziacha. Hata kudanganya baba yake, anaona nilifanya kazi bure, kudanganya ndugu yangu nilifanya kazi bure, hiyo naye ikampa stress. Nisikie vizuri, nakuhesabia ma stress ya hii mtu. Wacha hiyo ka stress yako kadogo. Huyu alikuwa na ma stress. Eh? Haya, namba 8. Yeye alikuwa anajiuliza, sasa maana ninatoroka, baba yangu akifa nitajuaje? Baba yangu akizikwa nitajua amezikwa namna gani? Haya yote yalikuwa yanamsumbua. Mwishowe sasa akawa hana matumaini, hana matumaini ya mji ya kukaa, hana matumaini ya maisha, hana ya matumaini mahali atakaa. Amekosana na baba yake, na ukikosana na baba yako umekosana na Mungu. Amekosana na ndugu yake, na ukikosana na ndugu yako pia umekosana na Mungu. Sasa yalikuwa hana baba, hana wazazi, hana makao, hana pahali ya kulala, hana kazi, hajui mahali yaenda, na bado akasema hata Mungu sina Mungu, kwa sababu haya mambo yote nimefanya, lazima Mungu ameniacha. You know, sometimes shetani anajua kuweka sisi kwa box, ambia mwingine box. Na kuna mahali ambapo shetani anaweza kukuchukua kuweke uone kama ya kwamba sasa hakuna matumaini. I don't see any hope. Lakini leo nimekuja kukuambia kuna matumaini. Kuna matumaini kwa sababu huyu Yakobo mahali alikuwa, kile kilikuwa nampa stress sana ni makosa na dhambi ambazo alifanya. Unajua, look at me properly. Wachana hiyo katumbo. Hiyo katumbo yako hiyo, ukiwekewa ile ugali umekula tangu ulipozaliwa, mlima ni kama hii nyumba. Gimere hawana ile kuma lile waciarirwo igana nyumba ĩno, na bado katumbo hako kana kusumbua mpaka saa hii. Na wakati watu walikuwa naiba hapa, Mama Eunice ndiye alikuwa number 1. Wacha hata ningesahau. Wewe ulikuwa umeiba hapa mpaka nikabarikiwa. Wewe ulikuwa unajua kuna kastari nyingine unafanyaga. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. No, it's true, she was number 1. Sasa sikia kitu ya mwisho niseme. Kuna mambo unaweza kuwa nayo, unataka ishara, unataka muujiza, unataka Mungu akufanyie jambo, lakini shetani anakukumbusha, anakuambia unaomba Mungu na unajua ulifanya hii na hii na hii. No, ama ni mimi peke yangu? Sijui kama unasikia vile nimeuliza swali. Wewe uko katika shida na unataka Mungu, unataka muujiza, na kuna kakitu ulikuwa umefanya kama last week ama last month ama 2 months ago. Sasa hiyo kakitu shetani anakukumbusha. Wewe unaomba Mungu, hukumbuki vile ulifanya. Nani ameshakuwa na kitu kama mimi? Nimeshakuwa. Unajua mnaonaga mimi kama mimi ni malaika, I'm not an angel, mimi ni mwanadamu. Mimi nishakuwa na kitu kama hiyo, Mr. Kibe. Yaani ninaomba, hata nimepiga magoti, hata nimejifunga, ninafunga siku 3, nimefunga. Sasa ile nimepiga magoti kuomba, nianze kuomba, shetani ananiambia, sasa unajifunga bure, hukumbuki. Hukumbuki. Unafikiri Mungu atakusikia? Hukumbuki. Unasikia? Shida ndiyo hii, makosa nilifanya ndiyo hii, Mungu ninaambiwa ameondoka, sasa nielekee wapi?
Sasa hata wakati Meshaki anahubiri juu ya imani, wewe unasema hata akihubiri sasa mimi mambo yako kwisha, maana nakumbuka nilifanya hii, tena nikafanya hii, tena nikafanya ile, tena nikafanya ile. Huyu amedanganya baba yake, amedanganya ndugu yake, amefanya kila kisirani, ametoroka. Ya ajabu ni hii ambayo nataka nikuambie, na nimefunga ili usifikirie kwamba nina tamaa sana ya kukuhubiria. Sina. Hapana, ni kweli. Mimi hata nikisema mwaka huu wote sitahubiri hapa Talent ya Elburgon, sitakuwa. Nitaenda Bungoma, nikitoka Bungoma niende Kericho, nizunguke makanisa yote ya Kericho kila Sunday, kila Sunday. Nikitoka hapo niende Mombasa, nikae kwa bahari niogelee ukiwa tu hapa, nitoke hapo. Sasa kwa hivyo wewe chukua ni bahati ya kwamba leo Mungu amenibariki, Bishop anaongea hapa. Bwana wetu asifiwe sana. Sasa sikiza. Wakati huu mtu alikuwa amekufa, amevunjika moyo kabisa, amekosana na baba yake, amekosana na ndugu zake, amefarakana na Mungu, ako jangwani, ako katika pango, kuna baridi pale, hana blanketi, hana kitu cha kujifunika, hajui ni mnyama gani atamula yeye, hajui mahali anaelekea, hana matumaini, kila kitu kimeharibika. Akachukua jiwe liwe pilo yake akawekelea hapa. Maandiko inasema wakati ambapo amekaa katika baridi, bado katika baridi, kuchoka kwa safari yake kukamletea usingizi, usingizi ambao unakuja kwa sababu ya kuchoka kwa kutembea, usingizi ambao ulikuja kwa sababu ya njaa. Njaa inaletaga usingizi. Bwana wetu asifiwe sana. Akaota ndoto, akaona ngazi imetoka hapa na imeshuka huko juu. Akiangalia mahali imefika, akaona Mungu. Mtu ambaye ana shida na matatizo, amefanya madhambi, akaona nini? Na tena Mungu hakumuona tu, Mungu akaongea. Akaongea na mtu ambaye amefanya makosa, amedanganya baba yake, amedanganya ndugu yake, amefanya kila kisirani, ametoroka. Mungu akamwambia, sikiza wewe, mimi ni Mungu Baba, ni mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, na mimi ni Mungu wa baba yako Isaka. Unaona hapa huko, hii nchi nitakupatia. Sasa huyu mtu hakuwa anaomba, number one, maana anajua hata nikiomba sitasikizwa. Na Mungu anajua huyu mtu ako na kitu kinaitwa guilty consciousness. Yaani unafikiri, unaona umetenda makosa, unaona umetenda dhambi, unaona kama Mungu hawezi kukusikia. Tumeambiwa leo asubuhi na leo ya kwamba katikati ya hali zote bado sisi ni watoto wa Mungu na hatuwezi kupungukiwa na ule utoto na uungu wa baba yetu. Bwana asifiwe sana. Leo nataka kuomba na mtu ambaye anaona kama Mungu hamsikizi kwa sababu ya shida hii, kwa sababu ya mateso hii. Nilitukanana na mtu? Ai, labda ulitukana na jirani, na ni ujinga sana Mkristo kutukana na jirani. Labda ulikuwa unaenda shamba na watu wengine na uliongea matakataka yote. Kuna mtu alikuwa hapa anaitwa Aengo, alitufundisha akasema, wakati unaongea ndio unatoa ujinga wako, lakini kama unanyamaza watu wanakuogopa, wanaonaga wewe unajua mambo mengi sana. Unajua ukiongea ndio tunajua ulifika klasi ngapi, lakini kama umenyamaza tunaweza kuwa Bwana tuasifiwe sana. Unajua kama mtu amenyamaza unaweza fikiri alifika university, kwa maana vile anakaa na anaweza weka kalamu mingi sana hapa, anaweka moja ya blue, moja ya green na mingine ya red. Sasa hiyo ni kuonesha hakusoma, kama hujui. Maana kama umesoma una haja gani kuonesha makalamu ya ine? Lakini maana ukasoma unataka kudanganya watu. Sasa afadhali ukate kama hii Baba Koi. Bana, ukinyamaza kama Baba Koi huwezi jua kama Baba Koi alifika standard 2 ama standard 1. Hakuna mtu anajua kanisa hii huyu alifika klasi ngapi, maana haongeagi. Sasa mambo yake haijulikani. Si namna hiyo? Lakini wale wanaongea, hata huyu anaitwa nani? Baba nani?
Damaris, sijui, si unaona? Baba Damaris leo ndio nimeona anajua mambo lakini ananyamazaga. Unaona sasa ile tulisema watu walitoka tuibe hapa. Amekuja na kastaili nyingine hapa, nikasema ehe, wewe mzee unanyamazaga hapa sasa umetokea na kastaili nyingine unajua wakati nilikuwa nacheka sababu yake. Maana sikufikiri, nilifikiria tu atatoka hivi. Wacha akafanya kastaili namna nikasema wa huyu mzee, Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka usimame juu. I want you to stand up. Pahali uko simama. Pahali uko simama. Na unisikize vizuri. Kuna mambo katika akili zako. Hebu rudisha nyuma kidogo. Kuna mambo katika akili zako ambazo zinakuonesha mimi Mungu hajanitendea kwa sababu ya hii na hii na hii. Mimi Mungu hajanionekea kwa sababu hii na hii na hii. Mimi nina matatizo kwangu kwa sababu hii na hii na hii. Mimi sijapona kwa sababu ya hii na hii na hii. Bibi yangu hajapona kwa sababu ya hii na hii na hii. Mimi mwenyewe sijapona kwa sababu ya hii na hii na hii. Leo nimekuja kufuta hii na hii na hii. Leo nimekuja kufuta hii na hii na hii. Ninafuta. Sasa hakuna. Sikiza. Kama unafikiria mambo yako imeharibika sababu ya hii na hii na hii, leo nimefuta hii, sasa uko flat. Sasa hauna sababu yoyote ya kutokupokea katika jina la Yesu. Na kunajua, mimi najua wakati Mungu anataka kufanya something extraordinary, wakati Mungu anataka kufanya kitu cha ajabu, ninajuaga katika jina la Yesu. Ninajuaga wakati Mungu anataka kufanya kitu cha ajabu. Kama leo atafanya muujiza extraordinary, jambo ambalo litatisha mtu katika jina la Yesu. Kuna matokeo yatatokea katika maisha yako na utashangaa jinsi Mungu anavyofanya kazi katika jina la Yesu. Inua mkono wako moja juu na wengine weke kwa kifua, na kwa dakika moja, mbili, tatu, maana labda una mambo mawili, matatu, manne, matano. Nataka umwambie Mungu yote tano. Mwambie leo hakuna kizuizi. Today there is no obstacle. Kila kizuizi Bwana umesema umeondoa. Uliondolea Yakobo kila kizuizi, yale yote ambayo yalikuwa kikwazo kwa baraka zake. Ripasakatoria, Bwana uliondoa kila kikwazo ambacho kilikuwa kinasimama kinyume na baraka zake na muujiza. Kile kilikuwa kinasimamisha baraka, kile kilikuwa kinasimamisha muujiza, wewe ukakiondoa, na leo umeniondolea. Kama ni dhambi imeondoka, kama ni laana ya baba yako imeondoka, kama ni laana ya mama yako imeondoka, kama ni watu walikudharau imeondoka, kama ni watu walikuongelea imeondoka, kama walikurushia maneno imeondoka. Watoto wako wametafuta kazi, hawapati kazi. Watoto wako wanatafuta kazi na hawapati kazi. Kuja hapa mbele haraka. Wewe mtoto wako anatafuta kazi, hapati kazi. Watoto wanakuzunguka, hawapati kazi. Nasema moja, mbili, tatu, utokee hapa kwa haraka na upige magoti hapa na ushike hii madhabahu. Shika hii madhabahu. There is fire burning in these altars. Kama unajua mtoto wako amekosa kazi, hayuko kazi, na unataka awe kazi, ama ile kazi anafanya hutaki, inakuchokesha, inakuchukiza, ile kazi anafanya inakuchukiza, you are disgusted and you want them to have a better job. Blessed be the name of the Lord. Shika hii madhabahu leo. Leo ni mambo ya watoto, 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 watoto. Watoto watapata kazi, watapata kazi kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako watapata kazi, tena watapata kazi mzuri katika jina la Yesu. Huyo mtoto wako ambaye unampatia chakula, unampatia nguo, unampatia pesa, sasa itapinduka. Yeye ndiye atakununulia, yeye ndiye atakupatia, yeye ndiye atakutembelea. Rapasa katoria.
Nafungua milango ya watoto sasa. Mimi nafungua milango ya watoto sasa wapate kazi. Mimi nafungua milango, nisikize vizuri, nafungua milango na hakuna kitu kitazuia, hakuna kitu kitazuia, hakuna kitu kitazuia. Yakobo hakuna kitu kilimzuia. Mungu alimnenea akiwa na mambo ambayo alikuwa anaona kama yanaweza zuia. Alikuwa anajua mimi Mungu hawezi kuniongelesha, mimi Mungu hawezi kunibariki, Mungu hawezi kuniongelesha, mimi nimefanya mengi na mabaya, lakini katikati ya mambo hayo Mungu akaja akafanya njia. Raposekataria repaseketoriando ramasekaritaria ramayanda roposhikatoria keresanto rimakanteria mazakara babazanda. In the mighty name of the Lord Jesus. Wewe unaangalia ni nani mnajuana naye kusaidia, umekosa. Umejaribu kuona ni nani utamsaidia, atakusaidia mtoto wako, umekosa. Mahali unaenda unadanganywa, mahali unaenda inawekwa promises, they are not coming. But today I'm declaring a breakthrough kwa watoto ambao hawako kazi, hata wangu wale hawako kazi, wale wako kazi ambao haifai. Ninaomba mchana wa leo, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wewe umeniambia niombee hawa watu ambao wana stress juu ya watoto wao, ambao wako na watoto katika nyumba, wanataka watoto wawe katika kazi, wanataka watoto wawe kile ulivyotaka. Wakati ulipatia hawa watoto, wakati ulipatia watu hawa watoto, Mungu ulitaka hawa watoto wawe baraka, ulitaka watoto wawe baraka, hata ukasema watoto ni baraka, ulisema watoto ni baraka. Bwana, hebu na wawe baraka, watoto wawe baraka, watoto ulitupatia wawe baraka. Mfalme, unasema ni kama mishale ambayo mwenye kubeba ameibeba mishale. Watoto ni mishale ya uzee wa mtu. Ripaso katoria, Jehova, maneno yako umeyatoa kwa mdomo, ukasema watoto ni vipawa, na wewe huwezi kutupea vipawa ambavyo si vizuri. Ukasema ikiwa sisi tunajua kupea watoto wetu vipawa vizuri, na wewe je? Kwa hivyo watoto wetu ni vipawa, watoto wetu ni baraka, watoto wetu ni baraka. Tunatangaza leo, watoto wetu ni baraka, watoto wetu ni baraka, watoto wetu ni baraka, watoto wetu si chukizo, watoto wetu ni baraka, watoto wetu si wa bangi, watoto wetu si wa pombe, watoto wetu si wa madawa ya kulevya, watoto wetu si wa usharati, watoto wetu ni baraka. Baba, tazama hawa wamama, wao wadada wamepiga magoti hapa, walikuwa na miezi 9 ya mateso, wengine karibu wangekufa wakizaa watoto hawa, wengine karibu wangekufa wakizaa watoto hawa, hawa wamama. Wengine ni single mothers, wamewalea kwa shida, kwa shida nyingi. Wengine ni single mothers, wamelea watoto kwa shida, hata wakati mwingine ikawaingiza katika makosa na katika dhambi. Lakini rimakota pasaka yandari baboria. Bwana, ninaomba mchana wa leo ushushe nguvu zako, ushushe uwezo wako, wewe mwenyewe Jehova, unyoshe mkono juu ya wazazi hawa ambao wanalia sasa, wanalia sababu ya zawadi uliowapa, kipawa ulichowapatia. Sasa wanalia, na haikuwa walie, ilikuwa wafurahi, ilikuwa washerehekee. Baba, wengine wangekufa wakizaa watoto hawa, ni katika tu neema yako. Watoto wengine wakikufa juu ya magonjwa na maradhi na kukosa ukosefu, lakini Baba ukaingilia kati. Hata sasa Mfalme, naomba uingilie kati indiscriminatively. Bwana, usichague hata mmoja hapa, usichague. Hawa wote wameshika madhabahu haya
Kwa njia nyingine ama ile yoyote, wawe hawajawafanya vizuri mbele zako, wawe wamekukosea, wawe wametenda dhambi, wawe wamefanya nini, waondolee dhambi vile ulifanya Yakobo, lakini ukutane na maisha yao, wapate nafasi ya kukutukuza, wapate nafasi ya kusema hakika Jehova ni Mungu, kama vile ulifanya na Manase.
Wakati Manase alikuwa ameharibu kila kitu, Mungu alikuwa ameingia katika nyumba yako na kutoa vitu vyote katika hekalu lako na kutupa, na akaleta vitu ambavyo vilikuwa ni vya sanamu, na akaleta mambo mengine maovu. Bwana wa mbinguni alikufanyisha aibu katika Waisraeli wote, na akaongoza Waisraeli kuabudu sanamu, na akaingia katika hekalu lako, katika madhabahu, akaichafua na akatoa mali zote ambazo zilikuwa zimetengenezwa za dhahabu za kukutolea wewe uvumba, ya kuchomea uvumba, zote akatoa akaharibu. Lakini Mungu, wakati Manase alipokuwa kule Babylon katika korokoro, akanena na wewe Rabii, akakwambia hata kama nimefanya mambo haya, Bwana mwana, wewe ni Mungu wangu na ni baba yangu, hunisamehe Mwokozi. Ukae Bwana akakulilia, akakulilia, ukamsamehe, ukamrudisha Yerusalemu akiwa mfalme bado. Wewe ndio ulisikia kilio cha Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki, ukamtoa Jehova. Hata hawa mahali wako katika pango gani, watoe sasa.
Na kuanzia dakika hiyo Bwana, ninatangaza kwamba kila mtoto ambaye amewakilishwa katika madhabahu haya leo, wewe unaenda kuachilia malaika special ambaye atakuwa akienda na huyu mtoto. Huyu mtoto akilala, akiamka, kila pahali anapoenda, there will be an angel who is going to accompany this child. Akienda kuomba kazi kuna malaika, akiandika application kuna malaika, akituma application kuna malaika, akirudi nyumbani kuna malaika.
Natangaza kuanzia dakika hii that God, you assign an angel
to each every child represented here, ili hata huyu malaika anene na mioyo yao, wakujue, wakurudie, waokoke, wabariki, wainue, wanunue magari, wajengee wazazi wao manyumba. Bwana, hiyo ndio furaha ya wazazi, ndio furaha ya wazazi wao.
Bwana, ninaona ukitenda, ninaona ukifanya, maana mimi nina imani unafanya na utafanya, si kwa sababu watu wanaona, lakini ni kwa sababu tumeamini katika Roho wako, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini.